Kutokana na eneo hili kutegemea shule ya sekondari ya kata, wanafunzi wanaoishi hapa hulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 5 ambazo zimezungukwa na vichaka kwenda kijiji jirani kufuata shule ilipo.
Changamoto ya shule kwa wanafunzi wa sekondari, changamoto kubwa sana, yaani barabara na njiani vile vile watoto wa kike kutishiwa kubakwa. Mara nyingi sana inatokea hiyo habari ya kutaka kubakwa watoto. Inafikia hatua mpaka mtoto anahitaji kama vipi shule apelekwe au afuatwe jioni. Sasa ukiangalia na mizunguko ya kwetu hapa si wakulima. Muda kama huu uko shamba, unaona? Huwezi kurudi ukamfuata mtoto shuleni.
Hili hapa tunalizungumzia kama ingeliwezekana ingejengwa hosteli. Watoto wakawa wanakaa kule kule.
Kwa sababu itawapunguzia gharama zile za kutembea kutoka kule mpaka kufika hapa, manake kuna kipindi kingine wanaambiwa kule tu toke saa 12. Kwa hiyo sasa kutoka kule Chikonji mpaka kufika hapa saa 12 umetoka kule, hapo unaweza ukajikuta unafika saa 1, saa 1 na robo. Kwa hiyo ni muda mbaya sana.
Mwenyekiti wa serikali wa eneo hili anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo, na hapa anaeleza hatua na mipango iliyopo ili kuitatua.
Tulijaribu kukaa katika kikao, tukakubaliana kama tutafanya kikao cha pamoja, tuje tuangalie hili tatizo tunalitatuaje, aidha kuwa na majengo ya kwenda kulala kule kule, au aidha kama kuna uwezekano kutafuta jinsi gani ya kupata shule nyingine.
Eneo hili linakadiriwa kuwa na kaya zaidi ya 300 pamoja na wakazi zaidi ya 1000. Shughuli yao kubwa ya kiuchumi ni kilimo. Omar Mikoma, Azam News, Lindi.